Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera, amesema kuwa jeshi hilo likiwa kwenye operesheni maalum hasa kwenye maeneo ya mipaka katika wilaya ya Ngara na Biharamulo, walipata taarifa ya kuwepo kundi la watu ambao wamejipanga kufanya uhalifu katika eneo la barabara ya Bugarama kwenda Murusagamba iliyo katika wilaya ya Ngara na kuweka mtego na kufanikiwa kujibizana kwa risasi na watu hao na hatimaye kuwaua watu watatu na wengine wawili kutokomea kusikojulikana.
Usiku wa tarehe 15 mwezi wa 11 2022 majira ya saa 4 usiku, tukiwa tumeweka mtego katika kijiji cha Muganza, watu wapatao watano walitokeza, ambapo askari waliwasimamisha kwamba wasimame, sisi ni jeshi la polisi. Walikataa kusimama na kuanza kurusha risasi kuelekea kwa askari. Kwa kuwa ulikuwa usiku, askari ilibidi wajibu kurushiwa huko kwa risasi. Baada ya kujibu, tulifanikiwa kuwajeruhi watu watatu, ambapo wawili walikimbia na tukawachukua hao majeruhi ili tuwaishe hospitali ya wilaya ya Ngara, lakini bahati mbaya wakiwa njiani walifariki dunia. Wamefika huko hospitalini wakiwa wamefariki.
Katika tukio hilo, polisi pia wamekamata bunduki moja pamoja na magazini moja iliyokuwa na risasi 12.
Tumeikamata bunduki hii, ina maana ilikuwa inafanya kazi, ilikuwa inarusha risasi kwa askari. Ukiangalia hapa ilivyo, ukikoki koki, ukipiga inapiga. Onyo kwa watu wote wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu katika mkoa wa Kagera, Kigoma na Geita, hasa uhalifu wa kutumia silaha, kwamba wasijaribu, kwa sababu tutawashughulikia. Ninaposema tutawashughulikia, nina maana wakiwa na silaha hizo tutawanyang'anya silaha hizo haraka haraka, tutawakamata na tutawapeleka kwenye vyombo vya sheria.
Miili ya watu hao watatu ambao waliuawa na polisi katika tukio hilo imehifadhiwa katika hospitali ya Nyamiaga na mpaka sasa bado haijatambuliwa. Benson Eustace, Azam News, Kagera.